Still Raila to continue keeping quiet. If
Mr. Speaker, point of may I know, is anywhere in the topic of the discussion Raila involved?
Yes. Yes.
And is Raila the topic of the day?
Yeah.
Yes.
Yeah,
yes, there was.
Yes.
yeah. The mother.
Mada namba 3 inasema Raila amekuwa akitetea Wakenya.
Inasema?
Saa hii mbona Raila amenyamaza? Ilikuwa mada namba 3. Proceed.
Na tutachukua na hapo tu.
Thank you.
Na msilalamike.
Thank you for your protection, Mr. Speaker.
Yes.
Eh, kabisa.
I say this, the third point, why I still urge Right Honorable Raila Amolo Odinga to still continue keeping quiet. Huwa tunafundishwa tukiwa wadogo, ukiwa unakula haufai kuongea ukiwa na chakula kwenye mdomo. Why do you want Raila to speak when he's eating? Why do you want him to speak with food in his mouth? Why? Come and tell us why. That is a disorder.
Ah, wewe enda.
Our table manners.
Korea wanataka aje.
Let him continue eating while silent. Next, mada ya pili, Mr. Speaker. I may not take much to discuss, and I'm not mandated to prorogue and summon. Failure. Rigathi Gachagua, failure. Your first failure, number one, nimeweka mitego. Ukamwambia Mheshimiwa Ruto, niachie huyo mzee, mimi ndio nidili na yeye. Ruto akakuachia mzee udili na yeye. Si ulidili na yeye? Uko wapi? That one shows us that you are a failure. You had failed at that point. So, all the followers that are following the impeached Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, my friends, we are saying this. Kama kipofu amekuwa mbele yako na wewe pia ni kipofu, akiingia kwenye shimo, usifikirie wewe utaponyoka.